Kwa majina naitwa Francis Good Luck, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Rabuor kilichopo wilaya ya Rorya.
Daktari, kumekuwa na changamoto kwamba wajawazito pamoja na wamama wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 hawana utamaduni wa kuhudhuria kliniki mara kwa mara.
Na
Je, hii ni kweli na imekaaje hili swala?
Ndiyo, ndugu mtangazaji, kuhusu hilo swala ni kweli, pamekuwa na changamoto sana ya wajawazito na watoto chini ya miaka 5 kuhudhuria kliniki ama kituo cha afya.
Ndiyo.
Hili swala limetokana na kwamba watu wengi bado wanakuwa na ule utamaduni ama imani zao tofauti, kwamba je, wakihudhuria kliniki ama wakiwaleta watoto wachanga pamoja na watoto chini ya miaka 5, watoto ambao inapaswa wawe chini ya chanjo ama chini ya uangalizi wa mambo ya afya, wanakuwa na imani kwamba zile chanjo ama wakija kwenye huduma zile chanjo wakichanjwa zitakuwa na madhara katika miili yao. Ndio.
Daktari, katika eneo hili la kata la Rabuor kuna hili changamoto?
Ndio. Hii changamoto ipo tena kwa kiasi tu, kiasi kwamba wazazi wengi ama walezi wengi watoto ama wajawazito wanakuwa na ile imani kwamba mtu akija hospitali watoto si watapata chanjo. Sasa wengi wanakuwa na imani kwamba ile chanjo huenda ina madhara. Kwa pia kile kitendo kinapelekea watu wengi kutokuwa na imani, japokuwa akija hapa wengi wakati tunawapa elimu wa kuelewa, wanaelewa kwamba chanjo hizi zina faida hii na hii na hii na hiyo, watoto hawa na hawa ama wajawazito inabidi wapate chanjo hii na hii kwa ajili ya manufaa haya na haya. Ndio. Kwa hiyo kidogo kidogo kadri tunavyowapa elimu hivyo hivyo mwitikio unakuwa unaongezeka. Ndio.
Okay. Je, daktari, ni kipi unafikiri kinawafanya hawa wakina mama kutokuwa na desturi ya kuhudhuria kliniki ipasavyo?
Ndio. Okay. Kinachowafanya kwa kweli kikubwa ni yani elimu tu.
Ndio.
Kikubwa ni elimu tu inakuwa ipo chini, wala hamna kingine. Maana yake ukishakuwa na elimu tayari utakuwa na uelewa kwamba kitu hiki kina madhara ama hiki kina faida hii na hii. Ila sasa kama huna elimu ya kutosha kuhusu kitu fulani, hapo ndio changamoto inaanzia. Kwa wengi ni elimu inakuwa haipo, ndio, yaani elimu inakuwa ni ndogo kuhusu masuala ya kliniki na chanjo kwa watoto chini ya miaka 5.
Na hili linakuwa katika maeneo yote nchini?
Ni tunaweza tukasema ni maeneo yote, ila sana kwa maeneo ya vijijini.
Ndio.
Ndio maanake pia mtu anaweza akaishi mjini lakini bado ana imani zake, ila hili swala sana sana lipo vijijini, kwa maeneo ya vijijini ndiko limeshamiri tofauti na mjini.
Ndio. Okay. Madhara yoyote ya ambayo hawa kina mama wasipohudhuria kliniki wanaweza kuyapata?
Ndio, madhara yapo mengi tu.
Ndio. Kama yapi, daktari?
Madhara mojawapo ambalo mama mjamzito asipohudhuria kliniki anaweza kapata, kwanza anaweza kapata, kuna magonjwa ambayo huwa yanaambatana na ujauzito.
Ndio.
Mfano anaweza kapata magonjwa ambayo ni mfano anaweza kapata malaria, tunasema malaria ni pregnancy, ama akawa amepungukiwa damu, tunasema anemia in pregnancy, ama magonjwa mengine nyemelezi kama UTI, UTI in pregnancy, pamoja na magonjwa mengine.
Ndio.
Maana yake asipowasili kituo cha afya kwa muda unaotakiwa, yale magonjwa yagundulike kwa haraka, mfano upungufu wa damu au malaria wakati wa ujauzito ama UTI. Kuna madhara ambayo yanaweza yakajitokeza kama mimba kutoka, ama akiwa amepungukiwa na damu anaweza akaishiwa damu akapoteza maisha. Ndio. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mama kuhudhuria kliniki ili yale magonjwa ambayo yanakuwa yanaambatana na ujauzito yaweze kugundulika mapema na kupatiwa tiba.
Okay.
Ndio.
Na hii kliniki ya kati ya mama wajawazito pamoja na mama wenye watoto chini ya umri wa miaka 5, wana kliniki zao ni tofauti au zinafanana, daktari?
Okay. Kliniki ni, yani tuseme kliniki sio kwamba kliniki ziko tofauti, hapana.
Hiki cha Rabuor ama na kituo cha tuseme hospitali ya wilaya, kliniki ni zile zile. Sawa. Kwa panakuwa na kliniki, hata ukienda private kuna kliniki. Sema tofauti ya kule lazima utalipia, maana kule si private. Hata mtu kaeka hospitali yake pale na kuna kliniki lazima atakuchaji. Tofauti na kliniki za hospitali kwamba ni bure.
Ndio.
Kwa hiyo kliniki ni zile zile. Tofauti labda ni utendaji kazi tu kwamba hiki kipo ama hiki hakipo, lakini kliniki ni kliniki tu. Kama kuna aina hii ya chanjo zinatolewa na hizi na hizi na elimu hii na hii, zote zinapatikana sehemu ambapo ni kliniki.
Kwa hiyo nataka kusema daktari kwamba ni huduma yao ni sawa?
Ya huduma ni sawa, wakiwa wanafuata zile sheria au guideline ambayo imewekwa na serikali.
Ndio.
Maana ili utoe huduma kuna guideline ambazo inabidi ufuate. Wanasema guideline ni miongozo sahihi ambayo imekuwa imetoka kwa serikali kuu. Kwa hiyo huwezi ukatoa huduma bila kufuata nini? Miongozo na taratibu za nchi. Kwa wakiwa wanafuata zile guideline, maana yake huduma zitakuwa ni zile zile tu.
Okay.
Ndio kufuata guideline ya serikali ama mwongozo ambao umewekwa na serikali.
Okay.
Maana yake huwezi ukatoa chanjo tofauti na mwongozo wa serikali. Yaani kwamba labda una chanjo yako sijui ya Saudi Arabia ama ya Sudani huko useme naingiza hapana. Lazima upate kufuata mwongozo wa serikali unasema hivi na hivi na hivi. Chanjo hii itolewe kwa umri fulani, hii hapa kwa umri fulani, hii hapa kwa mama wajawazito miezi fulani hivi.
Okay.
Ndio.
Daktari, na je, faida au umuhimu wa kuhudhuria kliniki ni upi?
Okay. Umuhimu wa kuhudhuria kliniki, cha kwanza, mama mjamzito anapofika kliniki, kwanza anapata ushauri ama elimu kuhusu kiumbe kilichoko tumboni pamoja na afya yake yeye kama yeye. Kwa hiyo tunakuwa tunamuelimisha njia mbalimbali ama atumie hatua zipi kwa ajili ya afya yake na afya ya kiumbe ambacho kitakachozaliwa. Kwa hiyo elimu ambayo tutakuwa tunaitoa ni pamoja na elimu juu ya lishe, maandalizi, achukue maandalizi yapi kabla hajajifungua. Maanake mpaka mama aende afike miezi ya kujifungua tayari anakuwa na uelewa kichwani kwamba maandalizi yangu itakuwa niandae hiki na hiki na hiki. Je, ni chakula kipi ambacho inabidi nile wakati nikiwa mjamzito kwa ajili ya afya ya yule mtoto ambaye yuko tumboni ama kwa ajili ya afya yake pia mama mjamzito.
Daktari, katika kata ya Rabuor hali ikoje? Daktari, katika kata ya Rabuor
Naam. Ndio.
hali ikoje kitakwimu kwa wanaohudhuria kliniki?
Kiukweli hali ya kitakwimu katika kata hii ya Rabuor ipo chini sana. Mahudhurio ya kliniki kwa ujumla yako chini sana, yaani mwitikio bado unakuwa ni mdogo mno, ndio ukilinganisha na idadi jumla ambayo ingefaa kuhudumia kwa mwaka ama kwa mwezi. Kwa mwaka tungefaa kuhudumia at least wajawazito 275, maanisha kwamba ukigawa mara 12 ya miezi ya mwaka, at least kwa mwezi utakuwa hudumiwa wajawazito 22 ama 23, wastani wa 23. Ila ukipiga mahesabu pale unapata hata kwa mwezi unaweza kuhudumia wajawazito 6, 8, wakizidi sana 10. Kwa hiyo kitakwimu inaonekana bado kata ya Rabuor mwitikio uko chini kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba hawafiki kituoni mara kwa mara?
Ndio.
Okay. Sasa ungependa kutoa ushauri gani kuhusiana na hilo?
Na ushauri ambao ningependa kutoa, cha kwanza, wamama wajawazito na wenyewe watoto chini ya miaka 5 wawe na utamaduni wa kuhudhuria kliniki ama kwenye kituo chochote cha afya, haijalishi kiko wapi. Yaani wawe na ile tendency ya kwenda kuhudhuria kliniki ama kituo cha afya kwa ajili ya kugundua matatizo mbalimbali ama madhara mbalimbali ambayo yatawapata watoto ambao wako chini ya miaka 5, ikiwa ni pamoja na kupata chanjo, ushauri pamoja na huduma nyinginezo.
Okay, na je, wasipofanya hivyo kwa kuto kuhudhuria kliniki mara kwa mara, je, ni hatari zipi ambazo zinaweza zikajitokeza kwa upande wao?
Athari ni nyingi. Kwa mfano, kwa watoto ambao hawatapata chanjo, Ambao wako katika umri wa kupata chanjo na wasipate chanjo, mfano tuseme polio, ni madhara mengi. Mfano usipopata sindano ya polio, madhara ni mengi. Unaweza ukapooza upande mmoja wa mwili, aidha kiungo cha mkono ama mguu ama mgongo, sehemu yoyote ya mwili, kwa sababu ya madhara ya kutopata chanjo. Mfano hapa tunatoa chanjo nyingi serikali, katika mwongozo wa serikali ama guideline ya serikali kuna chanjo nyingi ambazo tunazitoa. Maanake yule mtoto ambaye angefaa apate chanjo akizikosa, kuna madhara ambayo ataweza akayapata. Mfano tuseme chanjo ya BCG ambayo inazuia kifua kikuu, ama chanjo nyingine ambayo inatolewa kwa ajili ya kuzuia nini, ugonjwa wa kuharisha. Umeona? Watoto kama wale, maanake wasipopata chanjo, mwisho wa siku lazima wapoteze maisha. Maanake ile chanjo inakuwa tunawachanja kwa ajili ya kuweka nini, kinga ndani ya miili yao. Kwa maana hiyo mtoto asipopata chanjo moja kwa moja lazima apoteze maisha tu. Ndio.
Okay. Ni wito gani ambao sasa ungependa kuutoa kwa wakina mama hawa?
Okay, wito ambao ningependa kutoa kwa kina mama ni ule ule. Cha kwanza elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu. Kimaanisha kwamba ndani ya elimu utapata ukombozi wa kifikra. Umeona, pia wataepukana na zile imani potofu kwamba nikimchanja mwanangu anaweza akapata madhara haya na haya. Yaani kwa wakati huo anakuwa anajazana maneno yao mtaani huko bila kufuata taratibu za kitaalamu ama ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo wanakuwa wanafundishana wenyewe kwa wenyewe huko mtaani. Kiasi kwamba wangeweza kufika katika vituo vya afya, wangeweza kupata elimu tofauti na mawazo yao. Kwa kikubwa waweze kuwa na utamaduni wa kufika wapi katika vituo vya afya kwa ajili ya kucheki afya zao wakiwa wajawazito, pamoja na kuwaleta watoto ambao wako chini ya miaka 5 kwa ajili ya chanjo na huduma nyinginezo ambazo zinapatikana vituoni, ili kuepuka madhara ambayo yatawapata kwa baadaye kwa wajawazito na kwa watoto chini ya miaka 5.
Sawa daktari. Cha mwisho ni kipi ambacho unaweza kusisitiza na kiwe ni cha kuzingatia, ni kipi kwa wanapofika kwenye kliniki, ni kipi hasa ambacho unaweza ukawaambia cha mwisho?
Kitu ambacho cha mwisho ningependa kuwaambia, cha kwanza wafike kliniki. Maana yake wakishafika hospitali ama kliniki, mambo yote watayapata huko. Wakishafika kliniki, maana yake kuna vitu ambavyo waga tunawaguide ama kuna ushauri ama elimu ambao waga tunawapatia. Kiasi kwamba ukishampatia mama mjamzito ama mama aliyemleta mtoto chini ya miaka 5 elimu ile ama ushauri ule, unategemea kabisa akija hudhurio jingine kutakuwa na mabadiliko kulingana na techniques ama mbinu ambazo sisi waga tunatumia kuwaelimisha pamoja na kuwafundisha.
Okay.
Kwa cha kwanza waweze kuhudhuria kliniki, wasiache kabisa mama mjamzito, na sio kuja kliniki mama kama mama mjamzito, inabidi afike kliniki akiwa na mume wake, wameambatana wote wawili. Kuna umuhimu mkubwa sana.
Okay. Nikushukuru sana daktari kwa maelezo mazuri, na ningependa ujitambulishe, ni unatokea wapi daktari, unatokea kituo gani?
Okay, kwa majina ni Francis Good Luck, mganga mfawidhi wa kituo cha Rabuor kilichopo wilaya ya Rorya mkoani Mara.
Okay. Nashukuru sana daktari kwa muda wako.
Asante.